Barabara kabisa ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama jukwaa la KTN. Karibu sana. Leo hii Alhamisi tunaye bahati ya kuwa naye waziri wa masuala ya biashara ndogo ndogo na vile vile vyama vya ushirika, Waziri Simon Chelugui. Karibu sana studio.
Asante sana.
Naam, bila shaka tutakuwa tukiangazia masuala mazima yanayofungamana katika wizara hiyo ikiwemo uimarishaji wa biashara ndogo ndogo, changamoto zilizopo na serikali inaweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba wafanyi biashara hao wanaweza kuimarishwa, kwa sababu serikali hii ya Rais William Ruto imeweka nguzo sita ikiwemo biashara ndogo ndogo ipo katika nguzo hizo. Je, katika hizi nguzo ambazo zipo chini ya BETA inamaanisha nini kuwepo kwake pale na inafanya nini kuhakikisha kwamba inaweza kuwafikia masuala hayo? Kama ninavyofahamu kwamba Medium Small Enterprises ni moja ya zile nguzo sita ambazo zipo chini ya mpango wa rais wa BETA. Micro Small Enterprises tuko wapi kwa sasa hivi kama taifa?
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na Wakenya. Kwa majina ulivyosema, naitwa Simon Chelugui, waziri wa ushirika na biashara ndogo, na nimehudumu kwa hii kazi sasa kwa muda wa mwaka mmoja, na hapo mbeleni nimekuwa waziri wa maji na unyunyuziaji na maji taka, na baadaye waziri wa wafanyikazi na mambo ya Inua Jamii. Nikikutanisha hiyo swali na mambo na ile uchuzi na ile ripoti niliweza kupata nikiwa waziri wa wafanyikazi. Wakenya kwanza, tuko na Wakenya zaidi ya milioni 18 ambao wameajiriwa kwa njia hii na ile, wengine wameajiriwa kwa what we call formal employment, alafu kuna wengine wameajiriwa informally ambao tunawaita hustlers. Hawa ndio wamehusika sana katika biashara ndogo. So kwa hawa milioni 18, milioni 15.8 wanafanya biashara ndogo, na tunasema 85% ya biashara hapa Kenya ni biashara ndogo, na ndio maana wakati rais alipounda serikali yake mwaka uliopita alikuzia sana na kuiweka kibao mbele mambo ya biashara ndogo, sababu hiyo ndio njia ya kuinua Wakenya wale wako chini. Kwa hivyo tukizungumza hivi sasa, tuligundua mambo mawili, na unakumbuka rais mwaka jana akiomba kura na mpaka wakati alipounda hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inakuzia nguzo karibu sita. Mambo ya afya iko hapo, mambo ya biashara ndogo iko hapo, mambo ya ukulima iko hapo, na pia njia ya kulete Wakenya waingie katika dijitali, njia ya information and ICT. Kwa hivyo nikikuzia mambo ya biashara ndogo, tuligundua mambo mawili. Ya kwanza ni ukosefu wa pesa, mkopo. Na hata kama mkopo siko, sababu tuko na benki nyingi sana Kenya hii, tuko na benki zaidi ya 46, na pia tuko na mabenki madogo ambayo tunaita micro finance, na pia tuko na SACCOS zaidi ya 400 ambao pia wanafanya biashara ya kukopesha pesa, na hata kuna pia ile wanaoita table banking, na pia makundi ya kina mama na vijana. Wao wote wanahusika kwa njia moja na ile kukopesha pesa. Lakini swali ni kwamba ni wangapi wanaifikia matakwa ya kukopesha, access to loans.
Access to loans.
Access means you can fulfill the procedures. Wanataka kwanza ukuwe na security. Wengi wa mahaslas hawana security. Wanataka wewe uwe na uko na historia ya kukopa na kulipa, na wengine wanataka uwe na reference, uwe na umefikia kiwango fulani kwa mkopo. Kwa hivyo ikawa ni ngumu. Wakenya, unakumbuka karibu milioni 7 Karibu milioni 10 walikuwa wameorodheshwa kwa ile mpango ya CRB, na ilikuwa ngumu sana kupata ama kuweza kukopa kwa wengine, na hata wakiweza walikuwa nakopeshwa zaidi ya riba moja ama mbili kwa mia kila siku.
Umeorodheshwa, naam.
Inamaanisha kwamba mwenye anaomba leo, mwaka ujao kama tarehe ya leo atakuwa amelipa zaidi ya asilimia 365. So tukakuja na mpango wa serikali ambao tunaita Hustler Fund, Financial Inclusion Fund, ambapo ilizinduliwa na rais hapo kwenye kikumbi ya railway tarehe 30 Novemba mwaka uliopita. Sasa tunaelekea kusherehekea mwaka mmoja mwezi ujayo, na wakati huu ninapozungumza tumeweza kukopesha zaidi ya bilioni 38 milioni 344 198 na 168 bilioni. Haya yote yamefikia Wakenya milioni 21,449. Na pia kwa hii mpango yetu hatutaki kuondoa ama kuondoa wale wengine ambao wanakopesha pesa. Tunatoa mpango ambao tungeomba tukizingatia yale Hustler Fund yanafuata, kwa sababu tunapeana kwa riba ya zaidi ya 10% kwa mwaka, na pia hatuhitaji uwe na security. Tunaangalia maombi yako, vile malipo yako, vile unalipa na vile ile biashara unafanya. Kwa hivyo, kwa hiyo mpango ya kwanza tunaita personal loans, tunaona kama tumefaulu. Na nimeona, nafurahi sana, nimeona mabenki ama wale wengine wanakopesha pesa pia wao wameanza kurudisha riba chini, na pia wameanza kupeana pesa kulingana na historia ya mtu. Na hiyo ndio mpango ya serikali, a government intervention on a failed market practice. Pia kwa hiyo mpango yetu ya Hustler Fund tumeweza kuweka akiba kuwawekea bilioni 1.9. Kwa hivyo tunazingatia mkopo, kuwezesha mkopo na pia kuweka akiba.
Naam, umezungumzia Hustler Fund, lakini nitakurudisha tu kwanza kwa mashirika madogo, biashara ndogo ndogo.
Correct.
Tutafika kwa Hustler Fund. Biashara ndogo ndogo umezungumzia sasa hivi kuna takriban ambao ni wafanyabiashara wadogo milioni 8 na zaidi. Lakini tukiangalia ripoti inatuonyesha ambayo bado ipo katika nakala zenu ni milioni 6.5. Mwisho serikali labda ilifanya kutathmini na kusajili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ilikuwa lini?
Naamini tunasajili kila siku katika ofisi ya Micro Small Enterprise Authority MSEA. Tuko na ofisi pale ambayo kazi yao ni kusajili na kuweza kusaidia biashara ndogo kwa kuwapatia orodha na mpangilio ya kusajiliwa. Kwa hivyo ni kitu ambayo inaendelea kila siku, sio kampeni inafanywa ama siku moja ama mwezi. Ukitaka leo you make your applications, alafu unafuata taratibu na utaweza kupata cheti cha kusajiliwa.
Na kwa nini nimeuliza swali hili? Kwa sababu kama serikali ikiwa hamuna ripoti rasmi ya kwamba tuna vyama hivi ama tuna wafanyabiashara hawa, saa nyingine inakuwa vigumu kupanga. Maanake kulingana na ripoti ya Kenya National Bureau Service ama statistics inaonyesha kwamba, ambayo ilichapishwa 2016, inaonyesha tuko na asilimia 7.5 ambao ndio wamesajiliwa. Kufeli kufanya ripoti kama hizi kila baada ya miaka 5, maanake inafaa kufanywa kila baada ya miaka 5. Tunapofeli kufanya hivi inatuweka wapi katika kuzingatia ama kutenga fedha kwa ajili ya biashara ndogo?
Kwanza biashara ndogo hatuwezi tenga pesa ya serikali ili tuwapatie watu binafsi, sababu kwangu mimi naona biashara ndogo ni biashara ya kibinafsi. Lakini kazi yetu kama serikali ni kuwawezesha kutengeneza mazingira mazuri ili wale wafanye biashara binafsi wanaweza kufanya biashara yao kwa uhuru, Hawafurushwi, hawanyang'anywi vitu zao, hawavunjiwe manyumba, na pia na pia kama anafanya biashara anauza vitu zake kwa maduka kubwa kubwa kama hii supermarkets, wholesalers, anaweza kulipwa kwa muda wa karibu ndio aweze kupata pesa ya kuendesha biashara yake. So hiyo ni kitu ya kwanza si kama serikali. Lakini kwa mambo ya usajili vile umenena, nakubaliana na wewe kwamba lazima tuwe na statistics, lazima tuwe na hesabu, tujue ni biashara ngapi iko kwa mambo ya uchukuzi, wangapi wako katika mauzo rejareja, wangapi wako katika mama mboga ni wangapi, wale wanahusika na hii wholesaling and retail. Haya yote ni inatakikana tuwe tuna register, lakini hapo mbeleni unajua hii mambo ya watu wa biashara ndogo haikuwa imewekwa kibao mbele. Sasa hivi tumeweka mpango kama wizara ya kuweza kuwaorodhesha na kuwasajili na pia kutengeneza now register. So we have an office now at the office at the Micro Small Enterprises Authority, a registrar. And now working, tukifanya kazi na Hustler Fund, tunaanza sasa kusajili kupitia rununu digital. So you can actually apply and register as a business and get a certificate digitally. You can now print that certificate anywhere. So hivyo ndio tunaweza kuwasajili, ndio tukiweka mpango. Hata tukizungumza na mabenki, tuko na mabenki karibu 8 9 ambao wamejitokeza kusaidia wanabiashara ndogo. Hawa wanatuuliza tuko wangapi, wako wapi, wako kwa biashara gani? Sasa tutawaita, tutatengeneza kongamano ili tulete biashara ndogo na tulete mabenki hata ikiwemo Hustler Fund, na tusemezane ndio tujue wale wanakopa wanataka nini, wale nakopesha wanataka nini, na tuwapatanishe pamoja.
Tumeona kuna Hustler Funds, lakini serikali pia ina baadhi ya hazina nyingine. Kwa nini labda awali isingewaziwa kwamba zijumuishwe nyingine na itengeze Hustler Fund? Kuna Uwezo Fund, kuna NGAAF, bado kuna zipo kadhaa, ziko takriban 6 ambazo zote zinalenga kumsaidia huyu Mkenya mmoja ambaye bado tena tumeenda kumwongezea nyingine ya Hustler Fund.
Yeah.
Kwa nini tusingejumuisha kadhaa na ikatengeneza moja badala ya kutengeneza mpya ambayo pia inawekewa mgao wake tofauti?
Asante sana. Unakumbuka hazina kama Uwezo ilitokana na ile executive order ya Rais Mwai Kibaki na pia Youth Fund.
Mwai Kibaki, naam.
Haya yalitokana na maoni na maombi ya watu hapo awali, haswa wakati tulikuwa katika ile vuguvugu la kubadilisha katiba yetu, na wengi walisema vijana, kina mama na wale walemavu hawapati usaidizi na wafikii mpango wa hawafikii mkopo hii, wanatengwa, wanakandamizwa, ama they are marginalized.
Naam.
Kwa hivyo haya kama Youth Fund imekuwa hapa karibu miaka 15 tayari imekopesha bilioni 7.4 na imesaidia watu zaidi ya 300,000 vikundi na watu binafsi. Ukikuja Uwezo Fund imeweza kusaidia mashirika, kina mama, vikundi na vikundi kama 80,000, na pia wale wamekopesha shilingi bilioni 7 kama Youth Fund. Ukienda Women Fund pia namna hiyo iko na historia. Lakini unajua hizi hazina zote zilikuwa na specific target. These are affirmative funds.
Naam.
Lakini angalia kwa mwaka 15 wamefikia Wakenya 80,000, wengine wamefikia Wakenya 300,000. Tukaona na Rais, Mheshimiwa Rais William Ruto kwa maono yake akaona ni vizuri tuanzilishe hazina mpya ambaye itatumia njia ya simu bila kuwe na security kuweza kuwafikia Wakenya. Na ndipo nakwambia kwa muda wa zaidi ya chini ya mwaka moja tumeweza kukopesha watu milioni 22. Tunajua wako wapi, Tunajua mkopo wao.
Una uhakika waziri, unajua wako wapi?
Mimi najua, naweza kukupatia
Wakenya ni wale wale wa kuzima simu na kubadilisha, tuma kwa ile namba nyingine.
na sababu tunatumia kipande. Tunatumia kipande, tunajua, naweza kukueleza mpaka ward yako ni wangapi wamekopa na wamekopa shilingi ngapi, ni wamama wangapi na wangapi wa miaka 10, miaka 18, miaka 25, miaka 40. Naweza kukueleza malipo yao iko namna gani. Kwa hivyo with those statistics we can now build a profile and we can scale up. We can now say out of these 22 million Kenyans, 7 million are the true hustlers. Hao ndio naweza sasa kuwaongezea na kuwasongesha na hata kuwaonyesha mabenki kubwa ili waweze kupata usaidizi mkubwa.
Na hivi majuzi tumeona mikakati ya serikali ya kujaribu kuangalia baadhi ya mazao. Nimekuona sana na naibu rais hususan kwenye masuala ya kahawa, maziwa. Lengo kuu ni lipi? Hizi mnazosema ni mageuzi ama reforms katika hizi sekta, mnalenga kubadilisha nini haswa? Ni soko ama mnataka kumaliza nini na kujenga nini?
Asante sana kwa hiyo swali lako, na ni swali nzuri. Nikiwa waziri wa ushirika nahusika sana na mambo ya kubadilisha, kufanya mabadiliko. Unakumbuka mashirika zetu ni kama yalikwama, ingine yalianguka kwa sababu ya usimamizi mbaya, na pia tumekuwa tunategemea mashirika haswa mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya maziwa, mambo ya pareto, samaki, korosho na hata mambo ya hata madini madogo. Kuna watu ambao wanachimba madini madogo. Kwa hivyo nikiangazia sana mambo ya kahawa na mambo ya maziwa, ili nimalizie swali lako la kahawa. Kwa mambo ya maziwa tunafanya pia mabadiliko. Unaona kama serikali imeweka bilioni 3.8 kubadilisha na kuimarisha shirika letu la KCC ili tuweze kuinua uzalishaji wa maziwa yetu kutoka bilioni 4.2 kwa mwaka mpaka lita bilioni 10.2 kwa mwaka. Sababu Kenya wakati huu tunapitisha maziwa yetu karibu lita milioni 1.5 kwa e-processors yetu wakiwemo KCC, Githunguri, Brookside, Daima na wale wengine. We have 35, 39 processors na hawa wote kwa ujumla wanapokea maziwa lita milioni 1.5. Haya maziwa yote yanatumika Kenya hii, lakini sisi tukitaka kuimarisha hiyo sekta ya maziwa lazima pia tuangalie mambo soko la nje, na tunaona hapa East Africa Community, hapa DRC tuko na watu milioni 119, na tukiweza kutengeneza na kupokea maziwa na kuprocess, we can access their markets here. They import their milk. Nigeria imports their milk. Northern Africa wanapata maziwa kutoka Europa.
Kabla uende mbali waziri, umezungumzia kiwango cha maziwa, lakini taifa la Kenya limekuwa likitegemea pakubwa maziwa kutoka Uganda.
Sasa
Na baadhi ya viwanda hivi vya KCC vilifungwa kwa sababu kulikuwa hakuna wale wakulima wa kuwasilisha maziwa katika viwanda hivi. Tunamuimarishaje kwanza mkulima kabla ya kufika kwa kiwanda ambacho tunataka kukiimarisha na kuweka mabilioni ya fedha?
Sasa tunaendesha maneno haya mawili, kuimarisha mkulima na pia kuimarisha ile viwanda ya kupokea maziwa na kufunga. Kwa hivyo kwa mambo ya uimarishaji wa viwanda, hiyo ndio tunaendelea. Lakini nikikuja kwa mkulima, tumefanya kongamano na wakulima na kuna mambo mawili wakulima wanaleta. Kwanza, bei ya maziwa, malipo ya maziwa ilipwe kwa ile siku imeahidiwa. Kama ni tarehe 5, ilipwe tarehe 5 na bei ambayo mkulima anaweza kujimudu na kuweza kumudu biashara yake ya ku. Kwa hivyo kama serikali rais alifanya mkutano na kongamano na wale processors kule Nakuru ili tusemezane kama tunaweza Rais tunaweza kumshauri atoe tangazo la kitaifa kwa wale processors kwamba kila mwezi kwa hii nchi yetu ya Kenya maziwa ilipwe tarehe 5. Tunatengeneza we are making a statement, preparing a statement so that we can make a pronouncement. Alafu tukishatoa hiyo pronouncement, yule processor atafanya juu chini. Kama tarehe 5 ikifika na hajalipwa na yule kwa ile soko lake ameuza, awe amefanya mpango mkulima amaliziwe, ndio aendelee kulisha ile ng'ombe, kutunza ng'ombe na kufanyia ili mkulima tuwe tunamalizana naye kwa tarehe fulani. Na wale wanafanya hivyo kama Githunguri, unaona wakulima wote wanajaribu kuelekea kule kwa sababu ya malipo. Ya tatu ni chakula ya ng'ombe. Chakula ya ng'ombe mingi inatoka nchi jirani, kwa sababu hapa Kenya unajua mazingira yetu, mvua yetu sio ya kawaida, sio ya kila siku. Kwa hivyo unakuta nyasi, unakuta chakula ya ng'ombe inabidi tuagize kutoka nje, sababu ile nyasi tuko nayo ni kidogo, shamba ni kidogo, na pakubwa sana. Ukienda kama Githunguri unaona shamba imekuwa dogo, watu wamekuwa wengi, inabidi hata ng'ombe inajengewa nyumba ya korofa. Sasa mambo ya wanatoa nyasi kutoka kule mpaka Rift Valley, wanatoa kwingine mpaka Tanzania, mpaka Uganda. So nikimalizia, hiyo ni mambo ya maziwa na mabadiliko ya maziwa tunaenda vizuri, na hiyo pia tutaweza kutoa mpangilio. Kwa mambo ya kahawa, unakumbuka hapo mbeleni kahawa ilikuwa inatuletea pesa nyingi za nje na ilikuwa inaongoza wakiwemo kahawa. Lakini wakati huu tunapozungumza, pesa nyingi za nje zinatokana na Wakenya wale wanafanya kazi ughaibuni. Hao ndio sasa wanaleta pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 4 billion dollar, 400 billion shillings inafika Kenya hii, ikifuatwa sasa na mambo ya utalii, alafu yakifuatwa mambo ya matunda, machungwa, na alafu chai, alafu kahawa. Sasa sisi kama serikali ya Kenya Kwanza imeangazia mambo ya kahawa iko katika ile umuhimu wetu.
Naam.
Mbeleni tulikuwa tunazalisha tani 140, lakini hapo mwaka karibu 20 kukatokea uhuru wa biashara na uhuru wa soko. Unakumbuka tulikuwa na International Coffee Association ikaanguka, ikafurutishwa mbali. Kwa hivyo bei ya kahawa ikawa ni huru, unauzia mwenye unataka na mwenye ananunua ananunua kwa bei anataka. Sasa lazima tushawishane. So mambo karibu 4 ambayo tumeangazia. Kwanza
Nataka tuende kwenye pumziko fupi. Tukirudi tutaanzia hapo kwenye hayo mambo manne ambayo waziri anataka kutueleza, hususan kuhusiana na masuala mazima yanayofungamana na sekta ya kahawa humu nchini, kwa sababu tayari hata sasa hivi kuna baadhi ya mikataba ambayo imeingizwa kati ama imetiwa saini kati ya naibu rais na mataifa mengineyo. Lakini tupate pumziko fupi hilo, tukirudi tutakuja kuangazia hayo.